Shalom, shalom. Bwana Yesu na asifiwe. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa. Siku ya leo nakukaribisha kuendelea kusikia somo letu kwa habari ya umuhimu wa shukrani. Leo nataka tuiangalie shukrani kama sehemu ya fursa kwa ajili ya kumkaribia Mungu zaidi na kupata ahadi za Mungu katika maisha yetu. Tutaanza kwa kuangalia kitabu cha Injili ya Luka sura 17 kuanzia mstari wa 11 hadi ule wa 19. Biblia inasema kwamba ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Kuna jambo nataka tulitizame hapa. Ikumbuka wazi, Bwana Yesu alikuwa ni Myahudi na mtu huyu mwenye ukoma alikuwa ni Msamaria. Na kitaratibu Wayahudi na Wasamaria walikuwa wachangamani. Na kiasili ilikuwa mtu ukiwa na ukoma ilikuwa ni sharti utengwe, yani uwe sehemu ambayo umetengwa kabisa. Ikionekana una ukoma ilikuwa ni ugonjwa wa hatari sana. Ugonjwa wa ukoma ulikuwa ni ugonjwa unaotishia kweli kweli, kiasi cha kwamba ikiwa una ukoma ilikuwa unyanyue mikono juu unapopita mahali, utangaze kwamba wewe ni najis, wewe ni najis. Ujitenge kabisa na watu, usije kawatia unajisi watu wengine. Na ilikuwa ni utaratibu ule. Najaribu kuvuta picha ni namna gani ilikuwa wakoma 10 walipokuwa wanaondoka kwenda kujionyesha kwa makuhani. Wale watu eneo lile waliwatazamaje? Maana walikuwa ni najis. Lakini kumbuka Bwana Yesu alitamka neno moja tu, na lile neno ilikuwa sharti lilitimie, lazima uende ukajionyeshe kwa kuhani. Ilikuwa ni lazima uende ukajionyeshe kwa makuhani ndio uponyaji uweze kutimia. Kuna jambo fulani la kifursa nataka nikuonyeshe hapo ambalo kikawaida unaweza usilione, lakini kuna jambo fulani ambalo limejificha ambalo ndani yake lina sauti ya Mungu, ambayo sauti hiyo inakurudia wewe, na ikisha kurudia wewe kuna jambo kubwa la utimilifu wa kusudi la Mungu katika maisha yako. Ikumbuke wale wakoma walipopaza sauti zao wakisema, "E Bwana mkubwa, uturehemu." Kuna jambo ambalo Kristo aliwajibu, na lile jambo ili liweze kutimia ilikuwa ni sharti waweze kutimiza kile ambacho kimebebwa katika neno lile. Ni nini ambacho kilibebwa? Ni kwamba Kristo aliwaambia ya kwamba waende wakajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika, ya kwamba ilikuwa wanapoenda ule muujiza ulikuwa unatimia taratibu taratibu, lakini ili muujiza uweze kudhihirika na uwe muujiza ambao ni wa utimilifu, ilikuwa ni lazima waende kwa makuhani. Lakini baada ya kwenda kwa makuhani ilibidi warudi kwa yule aliyetoa neno ya kwamba kwa nini aliwaambia jambo lile na kuna kitu gani ambacho kifanyike baada ya kile ambacho kilikuwa kimetamkwa. Kuna fursa kubwa ambayo watu wengine huwaga wanashindwa kuitumia. Fursa hiyo inapatikana pale ambapo macho ya wengi yametiwa kiza, yani pale ambapo mtu anaona anastahili kwamba apokee kile kitu, lakini mwingine unaona kwamba licha tu ya kustahili, lakini kuna mtu ambaye amefanyika daraja ili uweze kupata kile kitu. Unaporudi kwa yule ambaye ameruhusu upate kile kitu, kuna jambo la kinizamu au kuna jambo la utimilifu zaidi au la kutembea na kile kitu zaidi ambalo analo yule mtu ambaye amekutuma. Ni kama vile ambavyo umenunua gari au umenunua usafiri wa aina yote ile au umenunua chombo fulani ambacho ni cha umeme. Yule ambaye amekitengeneza ana neno la ziada kuhusiana na kile kitu, ana neno la ziada kuhusiana na kukitunza kile kitu. Huenda wewe ukakipokea ukakitumia tofauti, lakini yule ambaye amecreate kile kitu huaga anawekaga kitu ambacho ni kama muongozo, kwa sababu anajua kile kitu kikitumika tofauti na namna fulani huenda kikawa kina madhara, kikitumika tofauti na namna fulani huenda kisilete matokeo mazuri ya utengenezaji wa kile kitu. Sasa Kristo ndiye aliyeumba ule muujiza kwa wale watu, na kama aliumba ule muujiza ni kwamba ana neno la ziada kwa wale watu, Warudi kwa yule mtengenezaji wa ule muujiza, ya kwamba sasa baada ya ule muujiza kuna kitu gani? Ndio fursa ambayo imefichika kwa watu wengi, ambayo kikawaida sasa ile fursa inajengeka katika utimilifu wa yale maneno ambayo Kristo aliweza kuyatoa kwa ajili ya watu. Watu wengi wanashindwa kuishi na miujiza na kutembea na mibaraka ya kimbingu kwa sababu mioyo yetu ina kawaida ya kulizika na kujisahau na kuona kama tunastahili, wakati ni tofauti sana katika mambo ya kimungu. Mambo ya kimungu kila itwapo leo bado unatakiwa uendelee kumtafuta Mungu, maana Mungu ambaye amekupa uhai huaga na kitu cha ziada kwa ajili yako. Mungu ambaye amekupa uzima huaga na kitu cha ziada kwa ajili yako. Wacha nikwambie, ndio maana yule mwenye ukoma mmoja ambaye alirudi, aliporudi aligundua kwamba mimi sikustahili kuwa na hali hii, lakini kuna mtu ambaye katika yeye alitamka neno na mimi nikapokea uponyaji. Aliporudi alianguka kifudifudi. Tafsiri ya kuanguka kifudifudi ni kwamba alirudisha utukufu, kwamba yeye hakustahili katika hali ya kawaida, na ndio maana akasema kwamba ninakushukuru. Akamshukuru sana Bwana Yesu pale, akazungumza kwa namna ambayo hawezi kujielezea vema, lakini katika kushuka na kupondeka ilionyesha kwamba ule muujiza hakustahili. Akarudisha utukufu kwa Mungu wa mbinguni. Kulikuwa kuna jambo la siri kubwa ambalo lilifichika pale, na ndio maana Bwana Yesu akauliza kwamba hamkuponywa 10, hamkutakasika 10, wale kenda wako wapi? Kwa hiyo kuna watu wengine utaona kwamba wanapewaga miujiza sawasawa na watu wengine, lakini watu wengine waga wanaona wanastahili kwamba mimi ni kwa sababu ya elimu yangu, ni kwa sababu tumezaliwa kwenye familia nzuri, ni kwa sababu mimi nina muonekano mzuri, ni kwa sababu mimi nimeumbika vizuri, ndio maana nimetangulia kuolewa, ndio maana nimetangulia kuoa, ndio maana nimetangulia kupata. Hapana, unapopata kitu kutokana na Mungu haina maana kwamba umestahili sana sana, haina maana kwamba wewe ndio unafaa sana katika hicho, lakini kuna kitu cha ziada ambacho Mungu anakupa kulingana na neema tuna rehema zake, lakini si kana kwamba wewe unafaa sana kwa ajili ya kukipata kile kitu. Sasa unaporudi mbele za Mungu na kumwambia Mungu, ninajua kwamba tuliomba wengi, najua kwamba tulipata wengi, lakini mimi nataka nitumie fursa ya kipekee tofauti na wenzangu, ni kwamba mimi ninarudi katika hali ambayo wengine waliona kwamba waende kaonyeshe ndugu zao, waende kaonyeshe watu wengine, lakini mimi narudi mbele zako, nataka muujiza wangu uweze kuthibitika katika wewe. Niambie neno lako Bwana, kwa nini umeniponya? Umeniponya na sababu ya kuniponya. Kwa nini umenipa mke? Umenipa mke kwa sababu na sababu na mimi. Kwa nini umenipa ndoa nzuri? Kwa nini umenipa gari hili? Kwa nini umenipa nyumba hii? Kwa nini umenipa mapito haya? Najua kwamba katika hicho ulichonipa kuna jambo la ziada ambalo unataka useme na mimi. Aliporudi, Mungu alikuwa na neno la ziada la kusema na yeye. Bwana Yesu alikuwa na neno la ziada la kusema na yeye. Sasa watu wengi huwa tunapoteza fursa ya neno la ziada katika kile ambacho Mungu ametupa. Ukisoma mstari wa 19, Biblia inasema kwamba akamwambia inuka. Utaona inuka imetengwa kabisa, ina jambo la ziada limejificha ndani. Akamwambia kwamba inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Kwa utagundua wale watu wengine ni kweli waliambiwa waende wakajionyesha kwa makuhani. Walipoona kwamba wameanza kupokea uponyaji, wameanza kupata nafasi nzuri ya muonekano mzuri, wameanza kutakasika, wakaona kwamba wameshapona, lakini walikuwa bado hawajapona. Kulikuwa kuna jambo la ziada, ilibidi warudi kwa Kristo ili Kristo aseme neno la utimilifu kwao. Sasa utaona huyu ambaye alikuwa na ukoma mmoja aliyerudi akapewa neno la siri ambalo watu wengine hawakupewa, ambalo wale wengine kenda hawakupewa. Wale kenda hawakupewa neno ya kwamba inuka, wale kenda hawakupewa kwamba imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa. Lakini huyu mmoja aliyerudi akaambiwa na Bwana Yesu ya kwamba imani yako imekuokoa. Ni kwamba unaweza ukawa na imani, lakini imani yako lazima iambatane na matendo, lazima iambatane na shukrani. Wale watu wengine ni kweli walikuwa na imani, lakini imani zao zilikuwa katika vitu, imani zao zilikuwa katika mambo yanaonekana. Sasa mtu huyu alikuwa na imani ya ziada ambayo kikawaida haiwezi kuonekana. Kikawaida ipo katika kunyenyekea, ipo katika unyenyekevu. Wanadamu tumepoteza unyenyekevu mbele za Mungu, tumepoteza utii mbele za Mungu. Lakini ukienda mbele za Mungu katika hali ya unyenyekevu na kujua kwamba hata kama mimi Mungu ameniinua kiasi gani, bado mimi ni wa kawaida tu, Hata kama Mungu mimi ameniwezesha kiasi gani, bado mimi ni wa kawaida tu. Wacha nikwambie, kuna watu ambao wameinuliwa kiuchumi kuliko vile unavyofikiria, lakini unakuta akifika kwenye nyumba ya ibada anajishusha, anafagia, anafanya usafi, anaonekana ni mtu wa kawaida. Ni kwa sababu amejua siri ya mafanikio ni lazima ushuke na upondeke. Hiyo kwa hiyo inamfanya Mungu ambaye amekupa aweze kukuongezea zaidi. Watu wengi wafahamu, wanadhani kumshukuru Mungu ni lazima uweke pesa, kumshukuru Mungu ni lazima uwe na sadaka fulani ya kunona na ya kupendeza. Acha nikwambie, kumshukuru Mungu hata katika matendo, hata katika kujishusha, hata katika kujiweka kuwa ni mtu wa kawaida, hilo jambo hilo linabeba shukrani ndani. Kuna watu wengine wanajisahau sana, wanasema mimi nitamshukuru Mungu mpaka nipate pesa nyingi, nataka nimshukuru Mungu mpaka nipate mshahara wangu mzuri ndio nikamshukuru Mungu. Sio hivyo tu kumshukuru Mungu, hata matendo yako, hata kujitoa kwako mbele za Mungu, kusema siku ya leo nataka nimfanyie Mungu wangu ibada ya shukurani, nataka nimtukuze Mungu, nataka nijitiishe mbele za Mungu, niutiishe mwili, niseme mwili wangu siku ya leo ninafunga kwa ajili ya kusema Mungu asante, ninafunga kwa ajili ya kumshukuru Mungu, ninajitoa siku ya leo naenda kufanya usafi mahali pa kanisa, najitoa siku ya leo naenda kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu tu. Sadaka hiyo ina nguvu tena kuliko pesa, kuliko magari ambayo ungesema kwamba nataka nijitoe kwa ajili ya fedha nilizokuwa nazo. Ndio maana Biblia inasema kwamba watu wengi hutoa ziada ya vitu walivyokuwa navyo, lakini ukitoa sehemu ya muda wako kusema Mungu asante, ukitoa sehemu ya nyakati yako kusema Mungu nakushukuru, ina nguvu zaidi kuliko kutoa pesa ambayo hata moyo wako haiumizi na unaweza kupata nyingine ya ziada. Nataka nikukumbushe, haina maana kwamba kumshukuru Mungu ni lazima uwe na mali nyingi, haina maana kumshukuru Mungu ni lazima kwamba upate sana. No, hata katika uhai ambao Mungu amekupa iko sababu ya kumwambia Mungu asante. Nikukumbushe jambo katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, kwa habari ya yule mwanamke ambaye alikuwa mwanamke mjane ambaye alikuwa ni mke za wana wa manabii. Utakumbuka yule mwanamke alikuwa anadaiwa madeni kiasi cha kwamba kila anapoenda madeni yanamsumbua, kila anapoenda madeni yanamsumbua. Mume wake kabla ya kufa alikuwa amekopa, alikuwa amelipikiza madeni. Baada ya kufa watoto walibaki wawili, wakabaki katika mazingira magumu, walibaki katika hali ngumu. Yule mwanamke akabaki katika hali ambayo kikawaida ilikuwa ni ngumu kabisa. Kila anapoenda anakuta madeni yamemwandama. Wale wadeni wakaanza kusema maneno magumu ya kwamba kama hutatulipa deni letu katika kipindi ambacho tumekubaliana, tutakuja kuwachukua watoto, tutawafanya kuwa watumwa wetu. Jambo lile linaumiza sana. Mwanamke anaumia moyoni, mwanamke anateseka ya kwamba majibu ya mahitaji yake yatapatikana wapi. Anawaza itakuwaje, madeni atalipa vipi, hana kazi, hana chochote kinachomuingizia kipato, mambo hayaendi, hali imekuwa ni ngumu. Ni kweli anamtumikia Mungu, ni kweli amezaliwa katika familia ya wana wa manabii, ni kweli ameolewa na familia ya wana wa manabii, ni kweli kabisa yuko katika mazingira mazuri ya kumtumikia Mungu, lakini kuna jambo la kiimani la ziada ambalo ilitakiwa lifanye. Jambo lile ni kwamba katika jambo lile ilibidi Mungu afanye jambo, kwa sababu mara nyingi Mungu anatenda kwetu pale ambapo tumefanya uamuzi. Mungu anafanyaga jambo kwa mtu ambaye ameamua. Mungu aga anatembeaga na watu ambao wameamua kutembea naye. Yule mwanamke akaamua sasa moyoni mwake ya kwamba sasa akibaki katika hali ile ile anaweza kaangamia, wanaweza kawachukua watoto wake, anaweza kapata shida. Akatoka akaenda kwa nabii Elisha, akamwambia nabii Elisha kwamba mimi niko na mazingira magumu na katika hali hii ninaweza nikapoteza nyumba yangu. Elisha akamwambia neno moja kwamba nyumbani kwako na nini? Akasema nyumbani kwangu sina kitu ila nina chupa tu ya mafuta. Utaona katika yale maongezi utaona kulikuwa kuna jambo la ziada ambalo lilitendeka pale. Mtumishi wa Mungu akamwambia kwamba nenda nyumbani kwako kaichukue mafuta, kachukue ile chupa ya mafuta, nenda katake vyombo katika majirani zako, nenda kaazime huku na kule. Lakini kulikuwa kuna neno ambalo lilikuwa neno hilo ili litimie ni lazima yule mwanamke afanye kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu anamwagiza. Sasa kuna kitu gani? Kuna jambo la fursa nataka nikuoneshe katika shukrani ambalo limejificha katika eneo hilo. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari ule wa 6 na wa 7, kuna jambo nataka nikuonesha hapo. Biblia inasema kwamba ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akawaambia wanawe, niletee tena chombo. Akawaambia hakuna. Yani wale wanawe wakamwambia kwamba hakuna chombo tena, mafuta yamekoma. Ndipo utaona kuna jambo ambalo limekuwa ni la tofauti. Ijapokuwa mwanamke yule amepata, ijapokuwa yule mjane amepata, lakini baada ya kupata anarudi kwa baba yake ambaye alituma neno kupitia yeye. Anarudi kwa yule nabii Elisha, anamuuliza kwamba, ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema enenda ukayauze Mafuta haya uwape madeni yako wale wanaokudai. Utaona kwamba majibu ya kile alichokipata au majibu ya kutimia kwa muujiza wake, ilibidi arudi kwa shukrani kwa yule ambaye alituma neno, ilibidi arudi kuuliza kwa yule aliyetuma neno. Watu wengi waga tunajisahau hapo. Mungu anatupatia pesa, Mungu anatupatia majaribu, Mungu anatupatia changamoto zingine haziruhusu. Sasa katika hizo huaga turudi kwa Mungu kumuuliza kwamba Mungu, tunasema asante katika hili, ninakushukuru kwa sababu najua umeniamini, najua kupitia mimi unajua kuna utukufu unaenda kujitwalia, niambie nifanye nini? Kuna jambo nataka nikwambie. Mara nyingi watu wenye mioyo ya kushukuru huaga wanaongezewa sana. Mara nyingi watu wenye tabia ya kumshukuru Mungu, Mungu huaga anawapaga zaidi. Watu hawajui tu. Mara nyingi watu ambao huaga hawafanyikiwi ni wale ambao kushukuru kwao ni shida. Yaani watu wenye majivuno, watu wenye kujiona, watu wenye kujisifia, kujikweza. Mara nyingi watu wa namna hiyo huaga wajuagi kujishusha. Wacha nikwambie, shukrani inaambatana na kujishusha, shukrani inaambatana na kunyenyekea, shukrani inaambatana na utimilifu wa kile ambacho Mungu alikiandaa katika maisha yako. Ili ukitaka Mungu atende zaidi kwako, lazima uwe na moyo wa shukrani. Ukitaka Mungu akuinue zaidi, lazima uwe ni mtu wa kushuka. Ukitaka Mungu akukweze zaidi, lazima uwe ni mtu wa kumshukuru Mungu tu kwa kila jambo. Hata kama kuna mazingira ni magumu, mwambie Mungu asante. Hata kama kuna changamoto ngumu, mwambie Mungu asante. Sasa nataka nikuelekeze zaidi kwa habari ya shukrani inavyotengeneza fursa kubwa ya namna ya kumuinua Mungu katika ufalme wake na kumtukuza katika kile ambacho amekiruhusu katika maisha yako. Tafsiri ya neno shukrani ni fadhili kwa sababu ya kitu. Sasa hapo ambapo pana fadhili ndipo ambapo Mungu huaga na keti penye fadhili. Hapo penye fadhili ndipo ambapo Mungu huaga anajionyesha kwa ukubwa. Maana ya kushukuru ni kwamba unarudisha utukufu kwa yule aliyekufadhili kwa habari ya hicho kitu. Urudisha utukufu kwa yule aliyekufadhili kwa habari ya hicho ambacho umekipata. Sasa penye fadhili ndipo ambapo Mungu huwa anaketi. Kwa hiyo shukrani na kumtukuza Mungu ni vitu vinavyoendana. Shukrani na fadhili ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa unaposema shukrani unamaanisha umefadhiliwa. Unaposema fadhila unamaanisha kwamba Mungu amehusika katika kukupa hicho kitu. Unapomrudishia Mungu fadhila, oh my dear God, lazima uone maisha yako yakibadilika, lazima uone tofauti. Yaani Mungu lazima kutofautisha na watu wengine, maana watu wengi huaga wajuagi kushukuru. Sasa unapoonesha shukrani hata kwa jambo dogo, hata kwa kile ambacho kikawaida watu wengine wasingeona kwamba kuna umuhimu wa kushukuru. Unaposhukuru, sikia, jambo la kwanza inakusaidia kisaikolojia, unapata tumaini la kupata zaidi. Lakini jambo la pili, unakuwa huna uchungu moyoni, maana unapomshukuru Mungu huaga anaongezeaga. Unapomshukuru Mungu huaga anawekaga mafuta laini kwa ajili ya kulainisha magumu ya moyo wako, kwa ajili ya kulainisha magumu ya fikra zako. Katika kushukuru, mioyo ya shukrani kisaikolojia, mtu mwenye moyo wa shukrani huaga ni mtu mwenyewe ana kawaida ya kusamehe, kwa sababu kama hautakuwa mtu wa shukrani, maana yake hata kusamehe kwako ni vigumu. Kama hutakuwa ni mtu wa shukrani, maana yake kusamehe kwako itakuwa ni jambo gumu. Kwa hiyo kushukuru na kusamehe ni vitu ambavyo vinaendaga pamoja. Biblia inaposema fadhili zake ni za milele, kuna ukubwa sana wa kimungu kwa hapo. Biblia inaposema kwamba fadhili zake zinadumu milele, ni kwamba ni zaidi ya fahamu zetu, ni zaidi ya ufahamu wetu. Biblia inapozungumza kwamba Mungu atufadhili au Mungu akikufadhili, my dear God, oh, Mungu akikufadhili ni tofauti sana na wanadamu akikufadhili, ina upana mkubwa. Neno fadhili kwa lugha ya Kiebrania inasomeka kama hesedi. Tafsiri ya neno hilo moja kwa moja ukilileta Kiswahili haiwezi kuelezeka kwa neno moja kwa moja, maana ina ukuu wa Mungu ndani yake, ina utiisho wa Mungu ndani yake, ina sifa za Mungu ndani yake, imeenda mbali mpaka kwenye upendo wa Mungu. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu, Mungu anapokufadhili, anapoonyesha fadhili kwako, aya, inaenda mbali zaidi, inaonyesha ukuu wa Mungu zaidi katika maisha yako. Ni kwamba mtu anayeshukuru ni mtu mwenye moyo wa ibada, ni mtu ambaye moyo wake umepondeka, ni mtu ambaye kikawaida anajua ibada ni nini. Kwa hiyo ibada ya kweli lazima mtu uwe na moyo wa shukrani, lazima mtu uwe na moyo wa kushuka, lazima mtu uwe na moyo wa kujua aliyekuumba, aliyekutengeneza. Ukijua kwamba Mungu ndiye sababu ya kuishi kwako, ukijua kwamba Bwana Yesu ndiye sababu ya wewe kuokolewa, ukijua kwamba Bwana Yesu ndiye sababu ya wewe kuishi maisha hayo, lazima utashuka, lazima utapondeka, utasema Bwana wastahili, wewe ni mwaminifu katika maisha yangu, unajitosheleza Bwana.
Rudisha utukufu na heshima katika kiti chake cha enzi. Zaburi ya 136 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Tafsiri ya wema ni kwamba yeye hana upendeleo. Tafsiri ya wema ni kwamba hana madoa doa. Tafsiri ya wema ni kwamba yeye ni mzuri tu, hata ukitaka umwimbie nyimbo hutaweza kummaliza. Tafsiri ya mtu mwema ni mtu ambaye huwezi kumwelezea, huwezi kumzungumzia ukaweza kumaliza sifa zake. Anasema kwa kuwa yeye ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Fadhili zake ni za milele. Wanadamu wanaweza kufadhili kwa muda na fadhili zao zikakoma. Kuna watu waliahidiwa ya kwamba watasaidiwa, alafu wale walioahidi wakafa au wakafilisika au wakapitia vipindi vigumu. Kuna watu waliahidiwa kuolewa alafu wakasalitiwa. Kuna watu waliahidiwa kwamba watasaidiwa kupata kazi alafu hawajasaidiwa. Kuna watu waliahidiwa kwamba watasaidiwa kupelekwa mahali fulani ili kupokea uponyaji alafu hawajafanyikiwa. Lakini Bwana anasema kwamba fadhili zake ni za milele. Siku ya leo na kukonekti na mwenye fadhili za milele, mshukuru yeye. Katika kumshukuru anaweza akajua mwanangu ana shida gani, maana mioyo ya shukrani ni ibada. Mioyo ya shukrani hutengenezaga mambo makubwa mbele za Mungu. Mstari wa 3 anasema mshukuruni Bwana maana Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye pekee yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo katika kutukuza uwepo wake anafanyaga maajabu makuu. Mwambie Bwana, ninakutukuza mtenda maajabu. Unajua kuna watu wanajisahau sana. Ni kama vile mwanamke anavyopenda kusifiwa na mume wake, na Mungu vivyo hivyo anapenda kusifiwa. Msifie tu, mpe maneno mazuri, mwambie Bwana wewe ni mwaminifu, mwambie Bwana unatenda, mwambie Bwana unaweza, mpe maneno mazuri, mpambe. Mungu wetu anasema kwamba ni Mungu mwenye wivu, hapendi sifa zake apewe mtu mwingine. Kwa hiyo unapomrudishia sifa zake, unapomwambia asante Bwana, hata katika ugonjwa huu mchungaji aliniombea, lakini si aliyeniponya, aliyeniponya ni wewe. Hata kama kuna watu wamefanyika daraja, hao ni madaraja tu, lakini mwanzilishi wa hiyo baraka ni yeye. Mwambie Mungu nakushukuru kupitia hawa watu ambao wamefanyika daraja kwa ajili yangu. Hata kama kuna mtu ambaye amekusaidia sana, lazima umshukuru yeye, lakini pia umshukuru Mungu ambaye katika yeye ameruhusu huo muujiza uweze kutokea. Kwa hiyo tukianza kuangalia fadhili, hatuwezi kuisha siku bila kusema Mungu asante. Tukianza kuangalia fadhili za Mungu katika maisha yetu, haiwezi kupita saa bila kumwambia Mungu asante. Yaani ukitambua Mungu namna gani anakufadhili, ni namna gani anakutetea. Majira haya haya ambayo unasikia sauti hii, kuna mtu mmoja amekufa. Majira haya ambayo unasikia sauti hii, kuna mtu mmoja akapata ajali. Majira haya ambayo unasikia sauti hii, kuna mtu mmoja hajui maisha yake yatakuweje, lakini Mungu amekupa neema. Mwambie Mungu, wewe ni wafadhili, wewe ni wa milele, wewe ni mwaminifu katika maisha yangu. Ninakutukuza, maana katika wewe nina ukombozi wa maisha yangu, katika wewe nina haki, katika wewe adui zangu wanaopanga kupigana nami wanaanguka mara saba, kwa sababu uko pamoja nami. Oh, ukitambua wema wa Mungu katika maisha yako, ukitambua Mungu anavyokupigania, ukitambua Mungu anavyokutetea, ukitambua Mungu anavyokufanyikisha, lazima uwe na neno la kumwambia Mungu asante. Lazima uwe na neno la kumwambia Mungu, fadhili zako ni za milele, wema wako unadumu milele hata milele. Mungu ninakuazimisha tu, Mungu ninakutukuza, Mungu ninakupa sifa. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu ninakutukuza. Katika hayo yako mambo makubwa Mungu atafunua kwako. Tamani sana Mungu akuumbie roho ya shukrani, moyo wa shukrani kupitia Roho wake Mtakatifu. Mwambie Mungu, ninaomba Roho wako Mtakatifu aniumbie moyo wa ibada, aniumbie moyo wa shukrani, aniumbie moyo wa kutambua nafasi uliyotenda katika maisha yangu. Lakini tu si mbele za Mungu, hata mtu anapokufanyia jambo, hata kama jambo linaonekana ni dogo, jitengenezee mazingira ya kushukuru. Hata kama kitu amekupa kidogo cha kawaida sana, mshukuru katika moyo wa shukrani kweli. Maana Biblia inapozungumza katika kitabu kile cha Zaburi ile sura ya 31 mstari ule wa 7, Biblia inasema kwamba na nishangilie nizifurahie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu, umeijua nafsi yangu. Biblia inapozungumza kwamba kwa kuwa umejua na umeyaona mateso yangu, kumbe katika kumtukuza Mungu, katika kumshukuru Mungu, Mungu anaonaga ya kwamba mwanangu hapa amenishukuru, lakini Bado inabidi nimsaidie zaidi. Unapoonyesha moyo wa shukrani, Mungu anakusaidia zaidi. Oh, wacha nikwambie, kumuonesha Mungu moyo wa shukrani unafanya Mungu aweze kuwezesha zaidi, unafanya Mungu aweze kuinua zaidi, unafanya Mungu aweze kutetea zaidi, hata katika familia, hata katika nyumba. Kama una familia, mtoto anapoonyesha shukrani pale unapoleta zawadi, oh, anakuhamasisha uweze kumletea zaidi. Hata kama ni mke, unaporudi na kitu, kama anashukuru, inakufanya wakati mwingine uweze kuleta. Lakini kama umeleta zawadi, haoni thamani ya kile kitu, huwezi kuleta wakati mwingine, huwezi kupata moyo wakati mwingine. Siku ya leo mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akumbie moyo wa shukrani, mwambie Mungu akufundishe namna kumshukuru. Huenda tukakosa neno zuri la kusema asante, lakini mwambie Mungu, nitakushukuru kwa matendo, nitakushukuru kwa mali zangu, nitakushukuru kwa kipato changu, nitakushukuru kwa afya yangu, nitakushukuru kwa kazi yangu, nitakushukuru kwa kila kitu ambacho umenifanyikisha. Hata katika magumu tarudisha utukufu kwako Bwana. Anza na neno la shukrani unapotaka ulale. Yaani hata kama kabla hujaona Mungu akikutunza na kukuamsha, lakini anza kumshukuru, anza kumsifia, anza kumtukuza. Unapoamka asubuhi pia vivyo hivyo, mshukuru kwa ulinzi wake. Mwambie Mungu ninakushukuru na kutukuza. Hata unapotaka utoke sasa uende kazini, mwambie Mungu nakushukuru, maana jua baraka ulizoniandalia ni kubwa. Mungu nakurudishia sifa, utukufu na adhama katika kiti chako cha enzi. Mshukuru tu Mungu, muadhimishe. Unapotaka ufanye jambo lolote lile ambalo unahisi kwamba unahitaji msaada wa Mungu, mwambie Mungu nakushukuru. Mwambie Mungu wewe ni wa thamani sana, wewe ni mwaminifu sana, wewe ni mwenye nguvu sana, wewe ni mtetezi wangu, jemedali wangu. Mwambie Mungu, mpe maneno mazuri, mshukuru, mwadhimishe. Hata unapoenda kanisani, mshukuru tu Mungu, mwambie Mungu nakushukuru, hata kama umekosa, hata kama umesalitiwa, hata kama umeumizwa, hata kama umenyanyapawa. Katika kushukuru kuna nguvu. Weka neno la shukrani, weka neno la shukrani. Sadaka ya shukrani na nguvu, sadaka ya neno la shukrani na nguvu, sadaka ya kumtukuza Mungu kwa shukrani na nguvu. Maneno ya Mungu yana nguvu pale ambapo unayapokea kwa shukrani, unapoyapokea kwa kushukuru, kuna nguvu kubwa sana. Shukuru tu Mungu wakati huu. Unasikia moyo wako unajawa na shukrani, unasikia ndani kama kuna kitu ambacho ulikuwa hujaachilia, unasikia kuachilia na kusamehe kabisa, alafu unasikia kumshukuru Mungu. Unaona maumivu ndani, lakini unasikia Mungu anasema na wewe kwamba shukuru, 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 shukuru. Mshukuru tu, mwambie Mungu na kuazimisha, tukuza, tukuza, tukuza. Mwambie Mungu umetukuka, we glorify, we glorify. Mtukuze, mtukuze. Mwambie Mungu wewe ni mwaminifu, mshukuru. Unasikia ndani kushukuru, unasikia ndani kumwazimisha Bwana, mtukuze, mshukuru wakati huu, majira haya, mtukuze, mwambie Mungu asante. Unasikia kama kuna mzigo, unajua unaweza ukaumizwa, unaweza ukatendewa magumu mazito yanaumiza moyo, lakini Mungu anakuambia shukuru tu, shukuru tu. Unajikuta tunamwambia Mungu asante, unajikuta unamwambia Mungu asante. Unaona machozi yanakutoka, unaona moyo wako umejawa na namna fulani ambayo unashindwa kuelezea. Mwambie Mungu nakutukuza. Unasikia nguvu za Roho Mtakatifu zinaanza kukuambatanikia, zinaanza kushukia. Unasikia joto la kimbingu, unasikia kwamba ulikuwa huwezi kuomba, unakuta una maneno yanashuka, unakuta kuna maneno yanaanza kuja. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu nakushukuru. Utashangaa kuna maneno yanaumbika, kuna maneno yanaumbika katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili. Utaona kuna maneno mazuri ambayo Mungu anaanza kusema na wewe. Utasikia Roho Mtakatifu anaanza kukuelekeza, anaanza kukusogeza katika maombi, anakufundisha namna kuomba. Mwambie Mungu nakushukuru na kuazimisha wewe, hata kama ninanyanyaswa, hata kama katika kazi naonekana ninabanwa, kuna watu wanatengeneza mazingira magumu ili niachishwe kazi. Unasikia kumshukuru Mungu tu, unasikia kumshukuru Mungu tu, unasikia Mungu anasema na wewe. Uende hata kanisani ukatoe sadaka ya shukrani, unasikia Mungu anasema na wewe, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, shukuru, shukuru. Kuna jambo kubwa linatendeka katika ulimwengu wa roho. Amen. Mungu akubariki sana sana. Asante msikilizaji wangu ambaye ulikuwa pamoja na mimi. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa, uliokuwa pamoja na mimi katika mafundisho haya. Bado tunaendelea kuangalia umuhimu wa kumshukuru Mungu. Na tunapozidi kuangalia umuhimu wa kumshukuru Mungu, utaona kuna mambo mengi Mungu anazidi kuyafunua kupitia Roho wake Mtakatifu. Mungu akubariki sana sana. Uwe na wakati mzuri. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vizuri vinavyoendelea kupitia redio hii. Amen.